Hali zao tumeshirikiana vizuri na kwa upendo mkubwa bila kuwabagua, kwa kuwa binadamu wote ni sawa. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mafunzo yetu ya awali, makamanda wetu wakiongozwa na kamanda kikosi Kanali Peter Elias Nyani wametufundisha ukakamavu, ujasiri, utii, uvumilivu pamoja na mbinu mbalimbali za ulinzi na usalama. Tunaahidi kuwa mafunzo haya yametufanya kuwa walinzi imara wa taifa letu, na kama hatuwezi kuyatumia mafunzo haya kinyume na lengo lilokusudiwa. Aidha, kupitia mafunzo yetu ya awali ya kijeshi tumejifunza shughuli mbalimbali za uzalishaji mali ikiwemo ufugaji wa kuku, ng'ombe, samaki pamoja na kilimo cha mpunga na mbogamboga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mafunzo haya vijana tumeweza kujifunza kuwa wazalendo wa kweli kwa taifa letu kwa kulipenda, kulilinda, kulitetea na kujitoa kwa hali na mali wakati wote ili kuhakikisha amani na mshikamano uliopo unazidi kuimarishwa na rasilimali za nchi yetu hazipotei kwa namna yoyote ile. Tunaahidi kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dkt. Samia Suluhu Hassan katika kujenga uchumi imara kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana waliohitimu mafunzo yao leo wameweza kujifunza masomo mbalimbali kulingana na silabi iliyopo, ikiwa ni pamoja na uzalendo, utii, ukakamavu kama ulivyoona mbele yako amepita hapa, stadi za maisha na mbinu mbalimbali za ulinzi na usalama. Aidha, vijana hawa wote wamekidhi viwango vya ufaulu vilivyowekwa kwa mujibu wa silabi. Ni imani yetu kwamba elimu hii walioipata imewajenga kifikra na wapo tayari kutekeleza majukumu watakayopewa kwa uhodari na weledi mkubwa katika kulijenga taifa letu.
Katika uanzishwaji wa Jeshi la Kujenga Taifa, Baba wa Taifa aliwahi kusema maana ya JKT ni taifa kudai huduma ya vijana na vijana kuitikia wito wa kuhudumia taifa kwa kazi yoyote inayohitajika. Hivyo, kwa kutumia mafunzo walioyapata, vijana watatakiwa kutekeleza wazo hilo kwa vitendo.
Mafunzo haya yanamjengea kijana kuwa tayari kujifunza mafunzo mengine ya stadi za maisha na stadi za kazi, ambapo kijana atakuwa na nidhamu, ukakamavu, uzalendo, uhodari, uvumilivu, kujiamini na moyo wa kupenda kufanya kazi.
Lakini kubwa zaidi kwa mazingira ya sasa, pamoja na uzalendo, ni swala la ubunifu, innovation and creativity. Nyinyi mmepitia Jeshi la Kujenga Taifa. Taifa letu litajengwa mkiwa wazalendo, mkiwa waadilifu, mkiwa mna weledi, lakini kubwa zaidi mkiwa wabunifu kwa fursa mbalimbali zilizopo ili kuhakikisha taifa letu linasonga mbele kwa kasi. Naiona Tanzania inayoongoza kiuchumi. Nikiangalia naona Tanzania yenye vijana wanaozitumia fursa. Nikuangalia naona nchi yenye neema na matumaini. Tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais na kila viongozi wa jeshi letu kwa haya yote waliofanya kwa ajili yenu. Hata kusema hayo, natamka rasmi nimefunga mafunzo haya.